Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi yetu ya pili, tumemaliza salama, hatujapata injury. Nafikiri mechi pia muhimu kama ambavyo ilikuwa mechi ya mwanzo, tunajaribu kurekebisha kile ambacho kilionekana mechi ya mwanzo, na kwa kiasi fulani naona kama imewezekana. Kwa hivyo still going, tunaendelea mbele kuhakikisha kwamba kwa siku zetu 10, siku zetu 6 zilizobakia na tusawazisha hata ambao tumeona leo, lakini nafikiri tume improve kiasi fulani. Tumeweza kuyaziba kwa kiasi fulani, bado haija 100%, lakini kuna makosa yametokezea, hata na leo kuna makosa yametokezea. Nafikiri kwa wiki moja iliyobakia tunajaribu kurekebisha makosa ili katika mechi ya mwanzo tuweze kuwa vizuri zaidi. Tangu mechi ya mwanzo ilikuwa ni mechi moja ngumu, na timu zote ambazo zimekuja kushiriki katika mashindano hayo ni timu ngumu. Kwa hivyo that's why zipo hapa. Kwa hivyo nafikiri hata na leo ni kipimo tosha kwamba tunaweza tukianza mechi na Senegal tuka vizuri zaidi.
Played quite well. I would say the draw is a fair result for both teams. I think, as you well know, that you have to be very cautious in these last few days, otherwise you get injuries. But otherwise, I'm quite pleased with what we did, and also I would say both teams created enough scoring chances to score more goals. But I think both teams were very cautious. It will help both nations, because you need to play some kind of opposition before you play your before the tournament starts. So it's good for both teams.
Ngumu, lakini nashukuru Mungu na tumekutana na ndugu zangu. Mechi ilikuwa ngumu na ukiangalia timu zote zimejiandaa vizuri. Nilijisikia furaha kwa sababu ni watu ambao niliishi nao muda mrefu na mechi ilikuwa ngumu tu. Lakini timu zote ziko vizuri, zimejiandaa vizuri tu.
Nimefuraha kwa leo tumecheza na Tanzania, imekuwa mechi nzuri, imekuwa mechi ngumu. Unajua tu Zimbabwe na Tanzania tupo pamoja. Sasa tumefuraha, tumecheza, imekuwa mechi nzuri. Sasa pa mchezo wao wanaocheza na Senegal na nini, nawatakia kila la heri Watanzania wote, asante sana.